Karibu sana mwanamichezo kwenye meza ya kimichezo. Hapa tuko tayari kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yametokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, na hapa niko na IG kama Vinga Hassan Hamza.
Yes.
Kama kaa shwari kabisa.
Mungu asaidie. Shwari kabisa mwana.
Tuanze moja kwa moja kwenye uchambuzi ya kinifu kabisa juu ya mambo mbalimbali ya kisoka, tukianza kwa Young Africans ambapo jana alikipiga pale Pemba mechi nzito kabisa ya nusu fainali ya kombe la Muungano ambalo linaendelea kule visiwani Zanzibari, akiwa na watoto wazima moto, na dakika 90 zikakamilika, wakaenda 1-1, and then mikwaju ya penalty ikaamua mikwaju 3-1, Yanga wakapita mpaka fainali ambapo wanakutana na JKU.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeiona kwanza furaha ya wananchi?
Nimeiona furaha ya wananchi, maanake kuingia fainali yoyote lazima mtu awe na furaha, maanake amekaribia kuligusa kombe ambalo kwenye hiyo tournament kinakuwa kipaumbele kikubwa sana kuonesha utofauti baina ya timu moja na timu nyingine ambaye hataweza kunyanyua ile kombe. So mimi nimeiona fainali na wananchi pia vile vile wana furaha na fainali yao, manake itakuwa ni kama akifanikiwa kuchukua hii wananchi kwenye msimu huu itakuwa wamepaka sasa wamechukua mataji matatu wakifanikiwa kuchukua na hii Muungano, maanake walichukua Toyota, wakaja kuchukua Ngao, wakaja kama akichukua inakuwa amechukua mataji matatu. Kwa hiyo ni furaha ambayo inaendelea kwa wananchi ambayo ipo.
Sawa, lakini kitu kikubwa ambacho watu walikuwa wanakijadili mitandaoni, na kama mechi ingeisha Young Africans angetoka, basi lawama zote zilienda kwa goalkeeper Mshery ambaye ameanza kwenye mechi ya jana. Huenda ni kwamba kwa vile hapati nafasi muda mrefu ama ni ana ile tunasema kwamba footwork mguuni kama Diarra, kwa sababu mpira alirudishiwa and then akashindwa kuumiliki mpaka mchezaji pale wa Zimamoto akaja akampokonya, Mshery akamchezea alafu ikawa penalty and then goli. Tukiangalia hapo kwenye performance ya goalkeeper Mshery, sasa kwenye ile goli ambalo yeye kwa asilimia kubwa ndo kalisababisha, footwork ya mguu hana.
Mshery footwork ya mguu anayo, sema tu ni vile ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto alivyo receive ile pasi na kumrudishia Mshery. Unaangalia pasi hii ilikuwa haina nguvu mpaka Mshery anafika pale. Unaangalia jinsi gani ambavyo Zimamoto kipindi cha pili alianza kufanya pressing kuanzia juu. Unaona press walikuwa na press sana Young Africans, maana yake walikuwa wanajua Young Africans wameshapata goli. Kwa hiyo watakuwa comfortable kutengeneza baadhi ya nafasi ili waweze kuongeza umiliki zaidi na waweze kuongeza goli jingine ambalo litawarahisishia mechi. Unaangalia Zimamoto kipindi cha pili alivyorudi amebadilika, high pressing imeanzia juu. Angalia pasi ambayo alirudishiwa Bakari Nondo Mwamnyeto, naye amrudishia Mshery. Amrudishia Mshery pasi ile, mimi nasema pasi mkaa, pasi ambayo haina uhakika kama ile. Na uwezo kumrudishia pasi kama ile goalkeeper yupo kwenye ile zone yake. Aidha goalkeeper atatanua kidogo nje ili umrudishie pasi, hata kama madhara yakitokea inakuwa ni rahisi sana yeye kuclear na kuondosha hatari golini kwake. Haujaona kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, unaangalia jinsi gani ambavyo alivyorudisha pasi kwa Mshery, angalia Mshery alivyoifuata ile pasi, delaying iliyofanyika. Tuwapongeze Omala ambaye alikuwa ana speed pia na alikuwa ana uwezo wa kunusa hatari. Muona alinusa hatari akafika kwenye eneo la tukio akakaa mbele ya Mshery akachezewa mazambi wakapata penalti. Kwa hiyo kwa Mshery footwork yake mimi sidhani kama hana footwork, manake historia ya Mshery alikuwa namba 9 yule, na namba 9 unajua ni mtu wa hapa hapa hapa. Kwa hiyo ni ile tu poor communication baina na Bakari Nondo Mwamnyeto ndio ikafanya mpaka Young Africans wakawa kwenye hatihati na hivyo wakapata mkwaju wa penalty Zimamoto wakarudi mchezoni.
Kwenye mistake kama ile, kama anajitengenezea mazingira sio kwa kocha, ukizingatia benchi kuna kina Komen, kuna kina Diarra ambaye ndo goalkeeper nambari 1, na kama tunavyoelewa ikitokea labda Diarra ana majeruhi ama yupo kwenye timu za taifa, basi anaweza akatumika Mshery ama Komen.
Yeah.
Uone kama anajitengenezea mazingira mabaya kwa kocha wake.
Nafasi ya Mshery ipo, maanake ukitaka kujua nafasi ya Mshery ipo kwenye kikosi cha Young Africans akitoka Diarra, angalia kwenye michezo ambayo Diarra alikuwa anakosekana. Mshery hajaruhusu nyavu zake zikutikiswa na kurudisha kwa mchezo dhidi ya Dodoma NBC. Michezo miwili Mshery anacheza anatoka na clean sheet. So ukija kwa Malia Khomeini alipewa nafasi, ila unaona makosa ambayo aliyofanya mpaka mwalimu ikafanya kidogo ampumzishe, aanze kumpa nafasi asilimia kubwa sana Mshery ambaye amekuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo kwa mistake ya siku moja sidhani kama itamuondolea mwalimu imani kwa Mshery na safu nzima ya ulinzi. Ile ni safu nzima ya ulinzi ambayo ilifanya ile mistake. So mimi kwa Mshery na Khomeini, Mshery atakuwa bado yuko goalkeeper namba 2, maana yake tunafahamu hata kipindi makocha waliopita Young Africans walikuwa wanamtumia Mshery kama second option, na nilia akiwa anaumwa, Diarra akiwa yupo au la. Unaona jinsi gani ambavyo alifanya. Ukija kuangalia mechi kubwa, Mshery amecheza vizuri. So mimi kwangu mimi Mshery bado ana imani kubwa sana kwenye second goalkeeping ambayo akikosekana Diarra anakuwa yeye Mshery. Kwa kiwango chake kwa hivi karibuni imekuwa akizidi kuimprove kadri siku hadi siku. Unaona alipewa game mbili dhidi MBC back to back. Young Africans hawajaruhusu goli. Kuja kuangalia Diarra alikuwa ni goalkeeper ambaye anaruhusu sana nyavu zao kutikiswa kwa asilimia kubwa, so mwalimu akaamua kumpumzisha ili ampe nafasi Mshery. Unaona Mshery alichokifanya, ndio maana hata Mapinduzi amekuwa anapewa nafasi. Mechi ya kwanza alicheza Diarra, unaona nyavu zake zikatikiswa. Mechi ya pili kacheza yeye pia vile vile kaenda kuokoa hata kwenye mikwaju ya penalty, kana kwamba Young Africans wasingefuzu kuingia fainali ya michuano hii. Sidhani kama hii furaha ambayo ya washabiki wangekuwa nayo, hii furaha ambayo sasa hivi unaona washabiki wa Young Africans wanatamba wanafurahia, sidhani kama wangekuwa nayo. Na chanzo nani ambao amesaidia paka Young Africans kuingia fainali, hauwezi kukosa kumtaja Mshery kama amecheza penalti mbili na penalti moja amekosa. So mimi kwangu mimi Mshery atakuwa ni second option kwa goalkeeper, kwa mwalimu yoyote ambaye atakuja Young Africans.
Sawa, huenda zikawa timu za Zanzibari ni ngumu sana kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo wachezaji wao wanavyocheza wanakuvutia, ama ni vile tu hizi timu hazijatilia maanani sana ili kombe hizi timu za Tanzania bara, ama ni vile tu wamekutana na timu za Zanzibari ni ngumu.
Zanzibari ni wagumu. Timu zao ni ngumu sana. Ukija kuangalia timu ambazo zimeingia kwenye hii tournament ya Muungano, ni timu ambazo zinafanya vizuri. Zimamoto, JKU anafanya vizuri, KVZ anafanya vizuri. So unakuja unaangalia ni timu ambazo zinatoa ushindani kwa 100%. Yaani ushindani ambao wanatoa ni kwa 100% zaidi. Kwa sababu gani? Unajua ligi ya Zanzibar watu asilimia kubwa wanaona kama ligi ambayo haina mvuto. Unaona ukija ukaangalia ligi haina mvuto kwa sababu ni kuja ukaangalia hizi timu za Zanzibar zikienda kushiriki kwenye michuano hii ya kimataifa, wengi wanaishia makundi, na makundi sio kuishia tu, tunashangaa anaishia na ruhusu goli nyingi, anapigwa 6 7 wao rudi nyumbani. Kwa hiyo sasa hizi timu ambazo zimekuwa hazifanyi vizuri kwenye kimataifa zinataka ziwaoneshe timu ambazo za bara ambazo zinafanya vizuri kwa asilimia kubwa, na zungumzia Young Africans ambao ni tunafahamu mwana finali wa 2021 kacheza finali, mwana robo finali wa 2022, 2023. So unakuja wanataka waoneshe kuwa sisi tuna uwezo kiasi gani kuzidi nyie. Ndio maana unaona hata ni full mkoko na wanavyocheza timu za Zanzibar huwezi kuamini. Kuja unaangalia huyu JKU ambaye ameingia finali na Young Africans, unaangalia alimtoa Singida ambao alianza kushinda goli 2, akaja akafanywa comeback, mechi ikaisha hivyo, Singida akatoka. Amekuja kumtoa Azam FC ambao amempiga goli 2-1. Unaangalia jinsi gani ambavyo alikuwa na uwezo, angalia Zimamoto alivyokuwa anacheza. Yaani the way unapata kitu ambacho kina present ile soka la Zanzibar jinsi lilivyo. So mimi kwangu mimi kwa hizi timu zetu za bara asilimia kubwa ama mashindano aga hawekagi asilimia kubwa sana. Wanasema kama unaenda kufanya for leisure. Sababu gani?
Ndio.
Unakuja unaangalia Singida amecheza mechi moja tu katoka. Na alienda na full mkoko, Soa ndio hakuenda kwenye ile. Kina Soa na wachezaji kama ngapi hawakuenda. So mimi ni uzembe wetu na wasema nini? Uzembe wetu na kupuuzia mashindano.
Sawa, tukija kwenye kiwango cha moja kati ya mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwasha MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC, nazungumzia Stephane Aziz Ki. Kwa asilimia kubwa msimu huu anaonekana ka drop pakubwa sana kwenye kile kiwango ambacho tulikizoea kwenye msimu uliopita.
Yeah.
Huenda mashindano yakamfanya arudi mchezoni kwenye hizi mechi tatu zilizobakia, ukitoa ile ya Simba za ligi kuu.
Za ligi kuu. Mimi nitakuwa mwisho kuamini kama Stephane Aziz Ki ka drop. Kwa sababu gani? Ukiangalia namba za Stephane Aziz Ki zinambeba. Ukija ukaangalia kwenye assist, ana assist 7 au 8 plus huko. Ukija kuangalia kwenye magoli, ana magoli na yeye 8 plus huko. Kwa hiyo mimi nitakuwa mwisho kuamini kuwa Stephane Aziz Ki msimu huu ka drop. Sawa ka drop, ila sio asilimia ile watu wanaosema ka drop sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia namba, ukiangalia goal contribution kwa Young Africans kwenye top 5 huwezi ukaacha kumtaja Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa na msaada. Unajua kuna baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji ambao wataweza kuwepo kwenye kikosi. Sawa, mchezaji ambaye yupo tu kwenye kikosi. Yaani kuwepo kwake uwanjani Itafanya wapinzani wawe na mambo mengi sana ya kufikiria kichwani kwao. Kwa sababu gani? Kutokana na profile yao na jinsi anavyocheza. So mimi kwangu mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kama Stephane Aziz Ki ka drop kwa asilimia kubwa sana. Kama ka drop ni kidogo sana, na kama ka drop hiyo labda kuna baadhi ya vitu alikuwa anafanya, kama tunakuwa tunajua ni shooter mzuri nje ya box, anapiga penetration pass nyingi, pinpoint pass, ana uwezo akahold mpira, ana uwezo akakimbiza mabeki, ana uwezo akalazimisha mabeki wamfanyie madhambi kwenye eneo ambalo Stephane Aziz Ki amekuwa akitumia mara kwa mara. So kwangu mimi hivyo vitu kwa msimu huu hatujaviona. Ndio maana baadhi ya watu wana doubt kwa Stephane Aziz Ki ameshuka. Ila kwa asingekuwa anafanya hivyo vitu, hiyo vitu ni extra, asingekuwa anafanya hivyo vitu na hizi namba zake za magoli, watu wasinge doubt kwa Stephane Aziz Ki kashuka. Kama kashuka ni vile vitu ambavyo alivyokuwa anavitoa extra ya ndani ya pitch. Kuna vitu vingine inaitwaje ile ability. Individual ability ya mchezaji mmoja mmoja.
Ndiyo, burudani kabisa. Sawa, huo ndio kwa uchambuzi yakinifu kabisa juu ya mchezo wa jana kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya watoto wa Zanzibari pale nazungumzia Zimamoto, ambapo mchezo ulikamilika kwa kwenda kwa sare ya goli 1-1, lakini mikwaju ya penalty Young Africans akashinda mikwaju 3-1 na hivyo kutinga fainali na atakipiga dhidi ya JKU ya Zanzibar. Na hiyo ni ligi ya muungano ambayo inaendelea pale visiwani Zanzibari, Pemba. Sisi kama wanamichezo tunafunga kwa siku hii ya leo, tukutane kesho.